Ndugu zangu, pamoja na haya ya leo, kwa sababu muda umekwenda sana na mmekaa muda mrefu, na mimi sitachukua muda mrefu, lakini nimekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya kina mama wa Kiislamu. Kina baba mko hapa, lakini wacha leo apewe kina mama. Nimewaletea Qurani kwa wale ambao hawana, kwa hiyo zitashushwa pale ili kina mama waweze kukabidhiwa wale ambao hawana. Maana mojawapo ya changamoto zilizotajwa hapa ni kwamba watu ama kina mama wakati mwingine hawafuati yale ambayo yanatarajiwa kufuatwa. Kwa hiyo naamini wakipewa hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu vitawasaidia nyumbani kuweza kufuata utaratibu ambao tumewekewa na Mtume. Pamoja na hayo, mwenyekiti, labda niseme kwamba leo nimekuja sawa kwa ajili ya kujumuika nanyi kwenye maulidi, lakini tuko pamoja, pamoja na kwamba wakati tukiwasiliana ilionekana kana kwamba hapa huwa hatupitipiti sana, lakini tupo na tutapita kama hivi tumeanza, hapana shaka tutashirikiana katika yale yote yaliyo mbele, pamoja na kwamba kiongozi alikuwa anazungumzia sehemu nyingine, lakini hata hapa tunajitahidi kufanya hapa na pale. Wakati mwingine tunaweza kuwa hatuwafikii kwa wakati, lakini tunapenda sana sisi kama viongozi wenu kushirikiana pamoja nanyi. Kwa hiyo siku ya leo kushiriki pamoja nanyi, pengine wengine watakuwa nayo sehemu nyingine na nisipate fursa ya kushiriki, lakini hii tu iwape picha kwamba sisi viongozi wenu tuko pamoja nanyi na tunatambua mchango wenu mkubwa sana wa kutuombea, lakini pia wa malezi ya watoto ambao wengine wako hapa, na mimi nashukuru kwamba mnafanya vizuri kuwalea hawa watoto katika njia hii, kwa sababu mtoto yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mkaidi. Mtoto yeyote anayemcha Mwenyezi Mungu hawezi kufanya vibaya. Sasa kina mama wakiwa wamesimama mstari wa mbele katika malezi mazuri, tutapata taifa zuri lenye watoto wazuri, lenye raia wazuri. Na hata kina baba wanapoungana nasi katika malezi, wanajua wazi kwamba kina mama ndio tuko mstari wa mbele. Kina baba huwa wanasaidia hapa na pale, lakini sisi ndio tunaanza na watoto tangu mwanzo. Hilo na hata nadhani ni katibu alilizungumza hilo vizuri, na hata mkuu wa wilaya ametupa hadithi nzuri sana ya kuonyesha namna ambavyo mama aliweza kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati baba yake akiwa hayupo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru kwa kufika, na mimi kama nilivyosema, changamoto hizi ama maombi haya tumeyapokea, tutayafanyia kazi na mtatusikia tutakapokuwa tayari. Kiongozi wetu hapa, mwenyekiti wetu atawapa taarifa.
Kwanza sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kufika hapa, si kwa mapenzi yetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina mengi ya kuongea, bali natoa shukurani kubwa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha mgeni rasmi na kumpa afya na kumpa mawazo ya kutufikiria sisi akina mama wa Kiislamu, kitu ambacho katika nafsi zetu au katika mawazo yetu hatukutegemea kama mgeni rasmi Bi Tulia Mwansasu anaweza akatufikiria akina mama akatupa zawadi kubwa kiasi hiki. Kuna zawadi ambazo tuna watu wao wanafikiria kutoa mavitenge, kutoa kanga, kutoa sijui sahani nini ambazo hazina maana yoyote. Lakini zawadi aliyotupa mama huyu ni zawadi kubwa ambayo mpaka kesho kiyama insha Allah atamfanyia wepesi kwa kile alichokifanya. Na naomba akina mama wa Kiislamu tutakapopata zawadi hizi tukazifanyie kazi. Endapo kama tutapokea zawadi hizi tukazisokomeza kwenye makabati bila kuzifanyia kazi, basi tujue wazi kwamba hiyo dhima tunaibeba sisi, lakini Bi Tulia alhamdulillah atakuwa kashajivua mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah kwa kila utakachokifanya. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wewe na familia yako nzima.
Tunakushukuru sana mama. Mungu akubariki. Tunasema wakina mama Islam, wakina mama wa Kiislamu, karibu tena. Tunakuhitaji, tunakupenda, tunakuthamini. Na tena tunakuhitaji haswa.
Tunakuhitaji kwa sababu wakina mama kama unavyojua, mara nyingi sisi tumebeba dhamana ya ulezi. Sasa tukibeba dhamana ya ulezi, kama wewe kama mama nafikiri unajua, ndio maana tukasema uje wewe mama, na ndio maana tunasema bado tunakuhitaji Tulia, sisi wakina mama tuwe pamoja na wewe. Lakini kabla sijasema mengine, niendelee kukushukuru, niseme asante sana, tunakushukuru. Mungu akulipe na ataendelea kukulipa, kwa sababu pale ulipotoa Mungu akuongezee kikubwa kwa kuulisha umma huu wote. Tunakushukuru sana, na zawadi ulizotuletea tunakushukuru sana, kwa sababu tuendelee kupata elimu.